Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mwalimu ni nani? Naposema au napouliza kwamba mwalimu ni nani, wala haina haja ya kusherehesha, ni kwamba kila mtu anajua mwalimu ni nani. Ni nani katika sisi hakupita kwa mwalimu? Sote tumepita kwa mwalimu, haina haja kumsherehesha sana. Mimi nitazungumzia walimu wote ama, alafu nitazungumzia walimu wa Qur'ani hasa. Tukiingia kwenye madrasa, ili kuwakumbusha, kuna kasida alikuwa tukiimba wakati huo, na sisi bado ni wanafunzi tunasoma. Muallimna jazakallahu khaira, sijui vipi baada alkhairi jannata naima. Tukija kwenye walimu wa sekula, ni nani ambaye hakuimba nyimbo hii? Hisabu ni ngumu sana we mwalimu, nikumbi nifundishe, siwezi kukumbuka we mwalimu. Tumeimba hizi. Mwalimu sio kitu cha mchezo bwana, sote tumepita huko. Hii kazi ya ualimu hii ni kazi tukufu sana, sharafaha Rabbul Bariya. Allah mwenyewe kazi hii ya ualimu hii yeye mwenyewe ameifanya, ndio nambari 1. Ameifanya hii kazi Allah subhanahu wa ta'ala, akaifanya malaika mkubwa sana, kiongozi wa malaika Jibril alayhi salam, ikafanywa na mitume salawatullahi alayhim wasalam, wameifanya hii kazi. Hebu twende kwa Allah alivyoifanya hii kazi, alafu akampa heshima gani mwalimu. Tuingie katika Suratul Baqara, tuanze aya inayosema wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'uhum biasma'ihim falamma anba'ahum biasma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Allah subhanahu wa ta'ala alimfundisha Adam alayhi salam majina ya vitu, mbingu, ardhi na kadhalika. Alafu alikuja akawapa mtihani malaika. Kuna vitu aliwaonyesha pale, hebu nitajieni majina ya vitu hivi. Wakasema ya Rabbi, hatujui. Baada ya hapo tunaenda kwa muhtasari, akamwambia Adam, waambie majina ya vitu hivi. Adam akawaambia. Alipowaambia Allah, aya ya mbele, baada ya kusema maneno yake hapa, aya ya mbele akaja akasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Baada ya Adam kuwaambia vile vitu akavitaja, Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, msujudieni, yani mpeni heshima mwalimu wenu huyo. Kataja vitu ambavyo nyinyi hamvijui, yeye amevitaja. Sasa mpeni heshima hii. Allah ndio wa kwanza kuiona heshima, kuona mwalimu anatakiwa apewe heshima. Allah mwenyewe ndio namba moja. Kwa hiyo malaika ni viumbe watukufu, lakini pamoja na utukufu wao hawakufika kwenye utukufu wa Adam, fadhila za Adam, kutokana na elimu aliyokuwa nayo, mpaka akawaambia mpeni heshima huyu, mheshimuni huyu. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni mwalimu wa kwanza na akatoa kwamba mwalimu anatakiwa afanyiwe nini. Naam. Halikadhalika kuonyesha utukufu wa mwalimu na ubora wa mwalimu, Na nafasi yake katika jamii, katika dunia nzima. Allah mwenyewe ni mwalimu, kafundisha mambo mengi sana. Kuna sehemu nyingine Allah anasema iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Kazi aliyoifanya Allah alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni mwalimu, kafundisha. Aya nyingine, Arrahman allama alquran khalaqa al-insan allamahu albayan. Mwalimu huyu. Jibril allamahu shadidul quwa, na kuendelea, kamfundisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapata elimu kutoka kwa Allah, akaja na akamfundisha Muhammad. Muhammad naye kuonyesha umuhimu wa elimu asema innama bu'ithtu muallima, mimi nimeletwa hali ya kuwa ni mwalimu kuja kufundisha. Kazi ambayo anaifanya mwalimu ambaye anaonekana hivi sasa na jamii ni mtu ambaye hana mpango. Ili tunalisema kwa kinywa kipana, katika wafanyakazi ambao wanaonekana hawana maana na ndio wenye daraja ya chini ni mwalimu. Ni nani kama mwalimu? Kazi anayoifanya mwalimu ni kazi kubwa sana. Kama tulivyosema mwanzo, hakuna katika sisi ambaye hajapita kwa mwalimu. Na hawa watoto wetu nao wako chini ya walimu. Ni kazi kubwa sana anayoifanya mwalimu. Lakini mrejesho wa jamii kwa mwalimu inasikitisha sana. Sijui mwalimu kakosa nini sana. Ikiwa tunaona umuhimu wa elimu, tunawafikiana wote, na hakuna katika dunia hii mtu ambaye atasema elimu haina umuhimu, elimu haina maana. Hakuna katika dunia hii. Ikiwa tunawafikiana hivyo, hal kadhalika tunawafikiana kwamba nani mwalimu naye ana umuhimu sana. Maana hiyo elimu yako bila mwalimu huwezi kuipata elimu, na elimu haiwezi kuwa na umuhimu bila kuwepo mwalimu. Hakuna mtu ambaye amemweka mtoto wake nyumbani tu asiende kusoma. Watu wengine wanafanya kazi za mama ntilie, watu wanatoka alfajiri yani kwa ajili ya kumfundisha mtoto wake, kwa sababu anajua umuhimu wa elimu. Kila mtu anampeleka mtoto wake akasome, anajua umuhimu wa elimu. Lakini maal asafi shadid, watu hawaoni umuhimu wa mwalimu. Mtu anamtoa mtoto wake anampeleka kwa mwalimu, anaona umuhimu wa elimu, lakini umuhimu wa mwalimu hauoni. Wallahi inasikitisha sana, inasikitisha sana. Mtu anamtoa mtoto wake nyumbani, mtoto akiguswa kidogo na mwalimu, matusi atakayopata mwalimu si ya kawaida. Mwalimu ambaye wakati ashamfundisha mtoto wako ashakuwa ana cheo, ana kazi na nini, mtoto wala hana habari na mwalimu, anakusaidia wewe mzazi. Mwalimu ndio basi. Tuulizane hapa, sote tumesoma, wengine wana vyeo na nini na nini, walimu waliotufundisha tunawakumbuka vipi? Kila mtu anamkumbuka baba yake na mama yake na ndugu zake. Mwalimu hana mpango tena, na mwalimu ndo aliyempa elimu ile, kajitolea mwalimu, kagangamala mpaka mtu amefanikiwa, amekuwa labda afande, ana cheo, amekuwa kama sisi tunaongea hapa kina Sheikh Ali Asa, lakini walimu wetu tunawakumbuka vipi? Kila mtu anajua la kwake. Mwalimu anakosa gani? Sio ili pia watu wasipomthamini mwalimu pia ni ukosefu wa maadili, kwa sababu mwalimu ndio maadili. Maadili hayapatikani sehemu nyingine ila kwa walimu. Na kama hutaki uamini, kaa na mtoto wako tu hapo nyumbani, usimpeleke kwenye vituo vya elimu kama atakuwa na maadili ya mtoto. Utamwachia mfanyakazi, wewe mwenyewe lazima utoke kutafuta chakula. Na ndiyo maana watoto wanakaa muda mrefu zaidi mashuleni kuliko majumbani. Watu hawana wasiwasi kwa sababu tumewakabidhi watu ambao wana maadili, watawafundisha watoto wetu maadili, watapata elimu. Mtoto anakwenda huu mwezi wa sita, labda amekwenda nyumbani mara moja tu, akishamaliza amerudi tena. Na wengine mpaka sasa hivi tunao. Wiki moja tu ataenda nyumbani, likizo imekwisha, amerudi tena hapa. Ingekuwa watu wanaoachiwa hawa watoto hawana maadili, hakuna hata mmoja ambaye angekubali kuacha watoto kwa watu ambao hawana maadili. Mwalimu anafundisha kila kitu, elimu, maadili, kila kitu.
Lakini radul fiili yetu kwa walimu, mrejesho wetu kwa walimu wanaotutunzia watoto wetu na kutufundishia watoto wengine. Anamchukua mtoto anamuona ni kero pale nyumbani, kitoto kidogo hapa kipeleke nasari huko, ni kero pale nyumbani. Kina mama leo anamchukua mtoto anampeleka nasari, na ukitaka kuona dharubu ya mwalimu nenda nasari school pale, uangalie wale walimu wanavyopata shida. Yaani mwalimu anakuwa kama mtoto mdogo naye lazima ajishushe. Kalimi nasa bihasbi uqulihim. Mwalimu anashuka, anarukaruka na watoto anaimba. Lakini huyo huyo ndio wazazi wanakuja wakasema, hana maana yote, hana mpango. Akifanya kosa kidogo tu watu wamesimama kidedea. Kuna mshairi mmoja anaitwa Ahmad Shauqi, yeye kwa kuona umuhimu wa mwalimu alitoa maneno haya akasema, qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula.